Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu, ni kipindi kingine tena cha Sheikh Mwaipopo TV. Kama kawaida yetu kukumbushana masala mbalimbali ya dunia yetu na akhira yetu na hata maisha yetu namna gani yanavyoziwiliwa na binadamu wenzetu. Binadamu anaweza kazuia karibu maisha ya mwanadamu. Leo nitazungumzia athari ya uchawi kwa mwanadamu. Ndio kubwa nalotaka kulizungumza hapa, athari ya uchawi kwa mwanadamu. Na nitaanza kuzungumzia kipengele kimoja ambacho ni muhimu sana. Baadhi ya watu wamekuwa wanashindwa kutofautisha uchawi ni nini, uganga ni nini. Watu wengi sana nimeona, hata mtu unaweza kumkuta kasoma dini, kasoma shule, lakini hajui maana ya uchawi, hajui maana ya uganga. Uchawi ni nini? Uchawi ni kazi ya shetani. Uchawi ni kazi ya shetani, na kazi kubwa ya shetani ni kuharibu. Kazi kubwa ya shetani ni kuharibu, sio kujenga. Shetani huwa hajengi abadan. Maisha yote shetani hajengi, ni kuharibu. Huyo ndio mchawi, na uchawi ni elimu na ni taaluma kubwa pana mno. Uganga, watu wanashindwa kuelewa uganga. Hata hospitali yupo mganga mkuu wa mkoa, mganga mkuu wa wilaya, waita DMO. Kwa hiyo uganga na mganga mkuu wa wilaya wa mkoa, uganga na uchawi ni vitu viwili mbalimbali. Mganga anaweza kawa ni tabibu, lakini sio mchawi. Uchawi ni taaluma inayofanywa na mashetani wakishirikiana na wanadamu kwa ajili ya kukufuru. Na ndio maana Mungu ndani ya Qur'ani akasema Sulemani akukufuru, walikufuru mashetani wakiwafundisha watu uchawi. Kwa hiyo elimu ya uchawi ni elimu ya kishetani, na elimu hii ndio imekuwa inavurugia watu wengi maisha duniani. Na kwa kiakili tu ya kibinadamu, ya kielimu, ya kitaalamu, umaskini mwingi unatokana na wachawi na mashetani. Yaani umaskini wote tunauona duniani unaoendelea dunia nzima, popote ulipo, ni mambo makuu mawili: ni wachawi wakiwa wanafanya kazi wakiwa na mashetani, na jambo la pili, inawezekana serikali inayokuongozeni katika nchi yenu haiwapi raia wake haki zake za msingi, haiwapi. Mfano, kuna nchi jirani tu hapa, sitaki kuitaja, kiongozi wake yeye alikuwa anafuja mali za ile nchi, ana madege, kajenga uwanja wa kimataifa, hoteli la kitalii. Wakati ule sisi wadogo aliwahi kuleta timu ya taifa, alichukua timu yake ya taifa akaipeleka ikacheza kombe la dunia Ulaya, akapeleka na wachawi 200 eti wakashinde, na walishindwa. Yule mtu alikuwa na watoto wake wanasoma Ufaransa, wanakuja kulala pale nchini kwake. Kwa unaona namna gani alikuwa anawasababishia watu wake matatizo, na mpaka leo wamekuwa kwenye matatizo, nchi yao imeingia katika vita na madhara. Kwa hiyo kuna maisha ambayo yanaweza yakatokana na mtawala wenu anayewaongoza, kwa sababu kichwa chake ni kichwa maji, haangalii maslahi ya wananchi wake. Na kuna umaskini unaotokana na mashetani na wanadamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kukuleta mwanadamu ukawa wewe unatafuta tu unakosa, unafanya ili unafeli. Never. Ukiona matatizo hayo ujue ni matatizo yanayotokana na wachawi au utawala wenu. Hatuzungumzii kuhusu riziki, na mwanadamu mwenye akili timamu ni pale unapofanya mambo yako yanafeli, lazima ujiulize kwa nini nafeli. Hata unapokuwa shule, unapofanya mtihani ukifeli, lazima ujiulize kwa nini mimi ninafeli katika mtihani. Leo itakuwa maisha. Hata katika maisha, unapofanya biashara unafeli, unapotaka kufanya kazi hii unaanguka, ukipata pesa haikai, mtoto wa kike huolewi, mtoto wa kiume huwezi kukaa na mke, ukichumbiwa wanaume hawarudi, yani ukienda masomoni unafeli, unakuwa unasikia maradhi hapa na pale, maumivu makali ya kichwa, unaota ndoto za kutisha, mara unaota ndoto unafanya tendo la ndoa, maisha yako yote yanakuwa vice versa. Hilo lazima ujiulize, ndugu yangu unayenisikiliza muda huu na kunitazama katika channel yetu ya Sheikh Mwaipopo TV. Ukiona mazingira hayo, basi ujue kwamba mazingira haya ni mazingira ya mashetani na uchawi. Na uchawi uko, mtu analogwa kabisa, anaweza kaharibiwa maisha yake yote. Alikuwa anapata kazi, kazi zake zote zinafeli.
Anakuwa ni mtu wa ajabu, akipata pesa yake haikai. Kama ni mtoto wa kike hawezi kuolewa, hawezi kukaa na ndoa, hawezi kufanya tendo la ndoa. Mtoto wa kiume hawezi kuoa, hawezi kufanya tendo la ndoa. Maisha yake yote yanakuwa vululu vululu. Hata uende Ulaya, uende Marekani, uende wapi duniani, uende Walabuni, uwe Walabuni, uwe Afrika, maisha yako yote yanavurugika. Sasa bahati mbaya watu wengi wanafikiri ikishawafika hali hii wanakwenda kutumia uchawi. Yaani anatoa uchawi kwa kutumia uchawi. Uchawi hautolewi kwa kutumia uchawi. Uchawi unatolewa kwa mifumo na taratibu alizozitaka Mungu na Mtume, kwa kanuni za kisheria ndio uchawi unatolewa. Na bahati mbaya watu wengi wamekuwa wanadanganywa, wanajidanganya hata nafsi zao, na mtu anajua kwamba mimi sijui. Unajua kwenye kitu chochote cha uongo Mungu hawezi kutia baraka. Sasa bahati mbaya watu wengi tumekuwa ni watu wa ajabu sana. Anaweza akakupa mtu dawa, anajua kabisa hii dawa mimi natoa ni ya uongo, na huu ili nalotaka kumtibu huyu mtu mimi sina taaluma nalo, lakini wallahi kwa sababu anachotaka ni pesa, anakupa dawa, anakwambia shekhe katumia hii dawa au mama katumie. Ukimuuliza bwana, lakini nitapona, inshallah Mungu akitaka utapona. Maneno gani ya kipuuzi haya? Anachukua dini kama ni mwamvuli kwake ili kujikinga, usimhoji, usipopona akwambie Mungu akutaka bwana. Unaona Mungu ndio akutaka inshallah. Hakuna. Unaposema inshallah ina maana unamsukumia Mungu. Mungu hawezi kuleta msaada kwenye dhuluma, kwenye uongo. Yaani mfano wake ni kama wewe sio daktari bingwa, wewe sio daktari wa operation, wewe sio pilot, unaingia ndani ya ndege, unapiga starter ndege, unasema inshallah mimi nitarusha hii ndege mpaka Uingereza. Bwana wewe sio pilot, inshallah Allah akipenda tutafika. Wewe uone kwamba huna akili. Wakati Mungu amewataka watu wasome na Mungu akasema wao sawa wanaojua na wasiojua. Wewe hujui, tulia wanaojua kuongoze. Kwa tutoe hizi lugha za kuwa tunawadanganya watu, kuwaharibu watu, kuwafanyia vitu vya uongo. Mtu anakuuliza, anambia inshallah Allah akipenda utapona. Atapenda vipi na unafanya jambo la uongo la kumchukiza Mungu? Mungu hawezi kulipenda hili. Hebu fanya jambo la kweli, kumpa mtu kitu cha kweli, alafu uone kama aponi. Mpe kitu cha kweli, alafu mwambie inshallah nakuombea dua Mungu akufanyie wepesi utapona. Atapona tu. Kwani asipone? Naomba kitu cha kweli. Kwa kinachofanya watu wengi watumie tiba hata za mahospitali, hii inafunguka, nasema ukweli, baadhi ya madaktari wengi ni waongo, hasa kwenye hospitali za private. Daktari hawezi kujua kila kitu. Ndio maana kukawa na wataalamu mbalimbali, huyu physician, huyu daktari bingwa specialist wa mifupa, huyu specialist wa moyo, huyu specialist wa wanawake. Yani kila mmoja ana specialize kwa lile alolisomea, anazama deep. Sasa wewe daktari mmoja ukajua kila kitu, kila kitu, kila kitu, si uongo. Alafu mgonjwa akikuuliza unamwambia Mungu akutaka upone, unaua watu kwa tamaa zako. Na hasa baadhi ya madaktari walioko kwenye private hospital. Yule private lazima afanye hivyo kwa sababu anachotaka pesa. Pesa iingie ili aweze kulipwa mshahara wake. Kwenye government hakuna hayo mambo. Daktari akikwambia kwenye hospitali ya serikali uko hivi, ni kweli, ni hivyo hivyo. Ukienda Muhimbili, daktari akikwambia wewe ni hili, tatizo lako ni kweli, ni hilo hilo. Kwa sababu yeye akutibu asikutibu, mshahara wake anapewa. Kwa hiyo tupunguze tabia za uongo kwenye tiba. Na baya zaidi, watu wengi tumekuwa tunatumia dini kama mwamvuli wa kudefense uongo. Lazima tuyaseme ya mambo. Ninapigiwa simu nyingi sana hapa ndugu zanguni. Watu wengi wanalalamika. Wengi mno wanalalamika. Napigiwa kwenye YouTube yangu simu nyingi. Mtu anampa dawa kumbe ya uongo. Anasema hiki nakiweza kumbe hakiwezi. Kwa kuwadanganya watu eti kwa sababu anajua kusoma Qur'an. Unaweza ukajua kusoma Qur'an lakini usiwe tabibu. Hiyo inawezekana. Wangapi wanajua kusoma Qur'an lakini sio matabibu? Mngekuwa mnajiuliza kivipi mbona matabibu wengi wa Afrika wanakwenda kutibu watu Arabuni? Ukienda Omani, Watanzania wako wengi wanafanya tiba kule. Ukienda Katari watu wanakwenda. Ukienda Syria watu wanakwenda. Ukienda Saudia watu wanakwenda kutibu watu. Sisi tunaona na tunatuma dawa zetu jamani. Kwa nini tunatumia dawa wakati sisi wao ndio Qur'ani imewashukia kule? Kwa nini? Kwa nini dawa tutume sisi? Qur'ani imewashukia wale kule. Kwa nini dawa tutume sisi? Ni kuonesha wazi kwamba wao wamesoma Qur'ani lakini hawakusoma wengine misingi ya tiba. Sio kwamba hakuna matabibu kule, wapo, lakini wangekuwa na yani, kwa ufupi ni kwamba si kila anayeweza kujua kusoma Qur'ani akawa tabibu. Never. Kuna watu ndugu zangu Waislamu na msio Waislamu mnaoangalia hapa, hana Ukristo Hana Uislamu, yeye hana dini yoyote, yuko mashamba huko. Wallahi bilahi, nasumbuliwa na uchawi huu, nasumbuliwa na hiki, nasumbuliwa na hiki, mimi nataka kufanyiwa hivi, nifanyie hivi, niwe hivi. Anakupa dawa hii kanywe, hii kajipake, hii kakoge, bila kumshirikisha Mungu. Dawa tu ya miti, anavyojua kuichanganya miti, na mtu anapona, na mtu anapona. Na huyu naye tumwiteje? Kwa hiyo watu wasitumie dini kudanganya watu kwamba eti kila anayejua Qur'ani ndio mwenye haki ya kuweza kumtibu mtu. Asiyejua Qur'ani hana haki ya kumtibu mtu. Maneno haya ni ya uongo kabisa, hayana ukweli. Wako madaktari ni Wakristo katika hospitali ya serikali na private hospital, wanawatibu watu vizuri tu na hawajui Qur'ani na hawajui hata sunna. Mfano Sultani Kabusi wa Oman, Mungu amrehemu aliko, si alikwenda kutibiwa Ujerumani? Ujerumani kuna Waislamu kule, mbona alikwenda kutibiwa Ujerumani? Kwa nini asitibiwe na mashehe pale wakamsomea Qur'an? Kwa nini? Kwa hapa nataka nikuonyeshe namna gani uwezo wetu na kuona umejifunga, kwa sababu Qur'an ni njia ya kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ina matawi, ina mafundisho yake. Sasa Qur'ani wewe unaweza ukaisoma Qur'ani kwa misingi ya kufundishia watu dini tu wamjue Mwenyezi Mungu na mtume wake, lakini ukuisoma Qur'ani kwa misingi ya kuwatibu watu. Sasa wako watu wanaisoma Qur'ani, sio Qur'ani kama Qur'ani kwa kufundisha watu wamjue Mungu, wanaisoma Qur'ani kwa kutibu watu. Bado ukimtibu mtu umefanya jambo jema, tena umemridhisha Mungu, umemtibu mtu kwa njia ya kisheria. Kwa hiyo ndugu yangu, unaponitazama kwa YouTube yetu ya Sheikh Mwaipopo TV, kama una matatizo hayo ya kishetani, ya kishihri, ya kiuchawi, nipigie simu, mimi nitakutumia dawa zangu au mafuta yangu matukufu popote ulipo na utapona. Na ninachotaka nikuhusia kwamba hebu muamini Mungu, hata kama muamini Mungu, naomba ujiongeze. Watoto wa mjini sema jiongeze brother, jiongeze. Hakuna lilopo ndani ya jua chini ya jua likamshinda mwanadamu maarifa au Mungu akashindwa. Ukiona mtu ameshindwa, ameshindwa yeye. Dalili za watu wenye mashetani tumeshazieleza sana, na uchawi ni mtu kwanza kuwa na magomvi hapa na pale, yeye na mumeo na mkewe hamwezi kuelewana, kuwa na hasira sana, kupoteza hamu ya tendo la ndoa, kufika nyumbani, kutokutulia nyumbani, kuwa na utulivu nyumbani, magomvi ya kifamilia hapa na pale, maradhi yasiyotibika, mtoto wa kike kupata period isiyokoma au kufunga kabisa siku zako, kuwa na mikosi, nuksi, kutamani kuacha au kuachwa bila sababu. Hizi ni taratibu za mtu mwenye shetani au mwenye jini. Dalili nyingine ni kusikia kama umebeba mzigo mzito, maumivu makali ya kichwa, macho kupoteza nuru ya kuona, miguu kuwa inawaka moto na kadhalika na kadhalika, na maradhi yasiyotibika. Haya ni matatizo ya kishetani na ya kijini. Kwa hiyo ndugu yangu, nimekutoa wasiwasi popote unaponitazama Sheikh Mwaipopo, hebu endelea kusubscribe na kucomment na kushare ili upate mambo mengi ambayo yanaweza kukusaidia. Tunakutumia dawa zetu kwa DHL, na wale wafuasi wetu ambao nguvu zao za kiume ziko chini sana, tunao tiba yetu hii hapa, dawa yetu nzuri kutoka Uturuki. Tunao ndugu zetu kutoka Uturuki, tunawasiliana vizuri, tunasaidiana. Wao wanatupa matilio na sisi tunawapa matilio yetu. Wako madaktari wetu kule Uturuki, wanatupa matilio yao na sisi tunawapa matilio yetu. Yani tunabadilishana taaluma, na hivi ndivyo ilivyo duniani, watu wote hubadilishana. Kwa hiyo hii tunatoa Uturuki kwa ndugu zetu Waislamu wenzetu inshallah. Hii sio dawa ya kumponesha mtu, ila kukufanya uweze kufanya tendo la ndoa, na ukiitumia ni kama asali kabisa, utamu wake. Utafanya tendo la ndoa vizuri, na unaitumia moja kwa wiki. Unatoa pakti moja, unachana, unanyonya kama asali tamu sana. Unaitumia kwa, inakaa mwilini wiki nzima, unaenjoy kwa kufanya tendo la ndoa. Humu zimo 10, pakti zimo 10. Kwa popote ulipo unaweza nikakutumia hii boxi, utatumia, ziko 10. Unatumia shekhe kwa wiki moja unatumia moja. Kama ulikuwa na haina madhara yoyote mwilini, utajisikia safi, utaenjoy, utarelax, na inaenda kuondoa maumivu ya kiuno, mgongo, mifupa kama inauma kwenye nyonga, kama mnauma, inaenda kuondoa, unabaki safi kabisa. Kama ulikuwa unafanya mara moja, utafanya mara tatu. Na Na unaamka uko safi. Na hata kama mtoto wa kike hajisikii hisia tendo la ndoa, na yeye anaweza akatumia. Na yeye anaweza akatumia. Kwa kweli ni product nzuri, ni dawa isiyokuwa na makemikali, haina sumu. Popote ulipo, sisi tupo, tutakupatia. Kwa wale watu wanaosumbuliwa na mashetani na uchawi, naomba ukinipigia simu unieleze kwamba shekhe, mimi ninajihisi nina hiki na hiki na hiki. Nieleze kwanza, afu nitakwambia utatumia dawa hivi na hivi. Kwa hiyo nafikiri nimeeleweka. Maneno machache yenye kueleweka yatakuwa ni bora. Usikate tamaa ya maisha. Uchawi unaharibu hata maisha, na uwezo ukafanikiwa kama una shetani. Uwezo ukafanikiwa kama una uchawi. Kuna watu wengine kazi yao, oh, mimi jini wangu mzuri. Hakuna jini mzuri kwa mwanadamu. Ndugu yangu Muislamu na hata usiokuwa Muislamu, huduma zetu tunazitoa bila wasiwasi yoyote. Popote ulipo tupo, DHL ipo, tutakutumia kwa DHL. Na kuna watu wako Ulaya huko wanahangaika, wanapata tabu, wengine wametembea kwa washirikina wamekwama. Hebu njoo sasa kwangu Sheikh Mwaipopo nikusaidie. Njoo. Njoo nikusaidie, nikutumie. Na hizi tiba za kishetani zina utaratibu wake. Usifikiri watu mtu nakurupuka tu, zina utaratibu wake brother. Kwa hiyo naomba usikate tamaa. Nipigie simu yangu ya WhatsApp iko hapo chini. Endelea kucomment, kushare, kusubscribe ili tunapotoa vipindi vyetu kama hivi upate faida kubwa inshallah. Kwa haya machache nisikuchoshe mtazamaji wangu. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.